Habari za asubuhi, mko tayari kwa upasuaji wenu?
Ndiyo nurse, lakini tunaogopa kidogo.
Ni kawaida, nipo hapa kuandaa. Hii itawasaidia kulala kabla ya upasuaji.
A few moments later.
Neema, Rehema, tumeamka. Mungu wangu, naweza kusogea mwenyewe. Kwa mara ya kwanza niko peke yangu.
Habari zenu mabinti.
Daktari, operation imefanikiwa?
Ndiyo, upasuaji umefanikiwa, lakini kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mmoja kati yenu hana mfuko wa uzazi, hivyo ataweza kuzaa maisha yake yote.
Natumaini mfuko wa uzazi nitakuwa nao mimi, sieti daktari, kwa sababu dadangu katumia sana viungo vyangu. Naambia ukweli daktari.
Hapana, kuhusu ni nani hazai hilo hatutawaambia, na hatusemi kwa sababu nyinyi ni mapacha na hatutarajii kwa sababu ya kuwagombanisha. Mtagundua hilo pale mtakapoolewa.
Daktari, Mungu akubariki sana kwa ajili yetu. Tulishakata tamaa juu ya hili.
Sikuwahi kuamini kama siku hii ingeweza kufika.
Mumekuwa na nguvu sana. Kama ni watu wengine wasingeweza kuvumilia maisha mliopitia. Kuvaa nguo moja, kila kitu kufanya pamoja.
Mbona upande mmoja wa mwili wangu naona ni mzito sana kuliko upande mwingine?
Ndio, imekuwa hivyo kwa sababu tumewafanyia plastic surgery, hivyo kila mtu ana viungo nusu vya bandia. Muna maisha mapya sasa, yatumieni vizuri. Musiache kumeza dawa kwa wakati na hamruhusiwi kufanya mapenzi ndani ya miezi 6 mpaka mutakapopona vizuri.
Hotel kubwa India usiku.
Mimi nilikuwa naogopa sana kabla ya operation, lakini nilijifanya mgumu mbele ya madaktari, ila nao najiona nimezaliwa upya. Mwongo, wala haukuogopa. Kama ungekuwa unaogopa, kwa nini ulilazimisha upasuaji ufanyike kwa haraka yoyote?
Mimi hata sijayapenda maisha haya, nishazoea maisha yetu tukiwa tumeungana pamoja.
Hata sasa tutakuwa pamoja, usijali. Kesho turudi zetu Tanzania, mama atashangaa atakapotuona.
3 days later.
Watoto wangu! Mama, tumekumisi sana.
Mungu ni mema, mumerejea salama.
Haya, nendeni ndani mukawekae mizigo yenu mupumzike. Mimi naenda jikoni kuandalia chakula mukipendacho. Sawa mama. Wow, sasa naweza kuvaa ninachotaka bila kubishana. Ushaanza kamdomo na mapema. No, nimesema hivyo kwa sababu kwa mara ya kwanza najiona mimi mwenyewe. Sisi wote tunajifunza maisha mapya.
Leo nataka kutoka kidogo.
Kwenda wapi?
Nataka niingia machimbo yangu, si unanijua vizuri, bila ya kupata pombe na sigara akili haikai sawa, alafu Mungu si Asumani, mara nakota mchumba huko.
Mimi kuna kitu kinaniumiza sana. Nini? Zamani tulikuwa pamoja kila sehemu, lakini sasa nahisi kama kila mmoja anaanza maisha yake kivyake. Wewe nao unadeka sana, unapenda kunigandaganda, sitakuacha, sisi bado ni mapacha. Najua, ila vitu vimebadilika. Polepole tutazoea.
Na kama mmoja wetu akibadilika kabisa, haitawezekana. Una uhakika? Leo kila mmoja ale anachotaka, hakuna tena kugombania chakula.
Hatimaye nyama zitakuwa zangu mwenyewe. Wewe ulikuwa mchoyo. Afadhali mimi mchoyo, ulikuwa unakula kila kitu.
Nilikuwa naombea kila siku. Kuna muda nilihisi nitawapoteza.
Mama unafikiri watu watatuona kawaida kweli?
na mwanangu, Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu tulivyokuwa tumegandana watu walikuwa wanatucheka sana. Sasa hawatawacheka bali watawasifia.
Unaikumbuka ile siku watu walikuwa wanatutazama kama viumbe wa ajabu? Ndiyo. Nilikuwa najisemea siku moja tutakuwa kawaida kama wengine.
Simu yako inaita.
Nani wewe usiku huu?
Halo, naongea na mmoja wale mapacha waliotenganishwa India.
Ndiyo, ni sisi.
Nina jambo muhimu kuhusu upasuaji wenu na mnahitaji kulijua haraka.
Unahisi daktari anataka kutupa taarifa gani? Shogile, naona haja ndogo inataka kunitoka kwa woga. Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, hakikisha umetufollow na kulike video hii, share na ukomenti next.